Mpaka sasa vyama tofauti tofauti vimekuwa katika maandalizi makubwa ya uchaguzi, na Paul Makonda pia akiweza kuwa na Mwigulu Nchemba wakiwa ni moja ya viongozi ambao wanasadikika, lakini pia tokea mwaka jana mpaka mwaka huu, yani nikizungumzia kwa wale ma best leaders, yani nikizungumzia kiongozi bora, lakini pia kiongozi ambaye ameweza kuonekana katika matukio ya msingi muhimu sana katika taifa la Tanzania, japokuwa kila mmoja amekuwa na majukumu yake, huku mwingine akiwa kama waziri, lakini pia huku mwingine akiwa kama mkuu wa mkoa katika jiji ambayo ameweza kukabidhiwa, lakini pia kuweza kupewa uteuzi na Dr. Samia Suluhu Hassan baada tu ya kuwa katibu mwenezi wa chama cha CCM. Na bila shaka watu wengi wamekuwa wakitamani sana kuweza kuona kiongozi kama Paul Makonda ambaye amekuwa na influence kubwa sana katika taifa, lakini pia kiongozi kama Mwigulu Nchemba, yani kama zinatokea tuzo ama kama zinatokea moja ya influence kwa baadhi ya vijana ambao wanatamani kuweza kufikia lenki ya kuweza kuwa na uharakati ama kuwa mwanaharakati mkubwa katika taifa letu la Tanzania. Bila shaka Paul Makonda na Mwigulu Nchemba, japokuwa kuna baadhi ya viongozi kama kina Luhaga Mpina, Bashungwa, lakini pia Hussein Bashe na viongozi kadha wa kadha ambao wamekuwa na kuwa ni bora sana katika upande wa sekta zao binafsi, hivyo kumekuwa na nafasi pekee sana kuzidi kuwapa maua yao, lakini mpaka muda huu ni kwamba maua mengi yameweza kwenda kwa Paul Makonda, lakini pia na Mwigulu Nchemba. Yani kama unachukua nafasi ya kuweza kukaa na kutafakari, basi huenda ukapata wakati mgumu sana kuweza kuangalia nani ana deserve kuwa the good leader ama the best leader, na yule ambaye jitihada zake zimekuwa ni kubwa sana katika upande wa kila sekta ambapo amejaribu kuweza kupewa, basi bila shaka wana deserve kuwa most kabisa kwamba wao ni best leaders kwa taifa letu la Tanzania. Tukutane kwenye comment za hapa na pale, lakini kama kawaida, lete mkono tushindane, tuweze kuweka taifa letu mbele.